Jamii ya Kiislamu katika kaunti ya Busia imekosoa uongozi wa kaunti hii unaoondoka mamlakani kwa kuibagua katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama vile ukosefu wa sehemu ya makaburi na shule za Kiislamu. Robert Malala anaarifu zaidi.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la Waislamu kaunti ya Busia Maalim Mohamed Ramadhan na Sheikh Ali Nguu, wamesema kwa licha ya kuwasilisha malalamishi yao kwa viongozi husika, hamna lolote limefanyika.
Sisi hapa tuna matatizo ya makaburi. Tumeomba katika watawala wetu, ikiwa ni ma MP ama county, hata kwenye county governor, tumepeleka maombi mengi kule waweze kutununulia kutengea makaburi ya kuzika watu, hawajawahi kutufanyia. Tumezungumzia maneno ya bursaries ambao kwamba sisi sauti yetu ni ndogo, huwa haimfikii, na pia tunahitaji shule zetu. Kidogo tunapata discrimination katika mashule ambayo kwamba si haiko sponsored na Waislamu. Tunahitaji na sisi Waislamu tutafungua shule ambapo kwamba ile na mila za Kiislamu zitaweza kuonyesha ndani bila kuonekana kuna discrimination ndani yake.
Muslim community, being that we are the minority in this county, lazima tuwe represented na watu wetu wawe katika nyadhifa mbalimbali za uwakilishi.
Wakiongea mjini Busia baada ya kuandaa kikao na mwaniaji wa ugavana kwa chama cha NARC Kenya Daniel Mogoria, wamesema kuwa wako tayari kushirikiana na kiongozi huyo ili kupata uongozi ambao utatatua masaibu yao.
Tumesemezana naye mambo mengi kwa sababu ya maendeleo ya siku za usoni baada ya uchaguzi. Na Mheshimiwa Mogoria tumemwambia baadhi ya mambo ambayo kwamba mwenzangu ameyazungumzia
Natoa shukurani kwa Mheshimiwa Mogoria kuweza kutambua community ya Kiislamu, na hii ni heshima kubwa Waislamu wametunukiwa, kwa sababu tumeona waheshimiwa wengi hawajawahi kutambua hii community ya Kiislamu. Nzuri katika kabineti yake tuweze kuona sura ya Uislamu ndani yake, kwa sababu tuna wasomi.
Kuweza kuhimiza jamii iweze kujitokeza na kupiga kura kwa wingi, kwa sababu tunapopiga kura kwa wingi ndipo pia itategemea yule ambaye kama tumempigia kura aweze kuleta manufaa katika jamii ambayo kwamba imetoa kura kwa wingi.
Kwa upande wake Daniel Mogoria ameelezea kusikitika na masaibu hayo, huku akikariri kuwatatetea matakwa yao iwapo atachaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao.
Naona mahitaji yao na tumekubaliana ya kwamba watazidi kuombea safari yangu ya kuwa gavana wa pili wa Busia, na pia watazidi kuhimiza wenzao mahali pa kupiga kura, na pia mimi nitahakikisha ya kwamba nitatimiza yale ambayo tumejadiliana nikiingia katika serikali, kwa sababu yale ambayo wameuliza sio mambo mageni. Yale wameomba ni yale kazi inawezekana kukuwa na mtu katika serikali ambayo tutafanya tukiingia katika serikali, kushughulikia masuala ya mahali ambapo watakuja kulaza wapendo wao wakifariki, na pia kuangalia mambo ya basari ili wanapohitaji basari na scholarships wapate kupewa
Vilevile amewataka viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Busia kufanya kampeni zao kwa amani, huku zikisalia siku 10 tu kufikia tarehe ya uchaguzi.
pamoja kama jamii. Na pia ya mwisho tumekubaliana ya kwamba tuwe na uchaguzi ya amani tunapoelekea kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8.
ya Busia. Tunaomba wananchi wa Kenya wote mahali walipo ya kwamba uchaguzi ujao wa mwezi wa 8 uwe ni uchaguzi wa amani. Tunaomba amani, tunaomba kwamba tuepukane na vurugu na tunaomba kwamba tuepukane na wale wanasiasa ambao kwamba hulka zao ni kutumia watoto wa watu kwa sababu ya kuleta tafaruku, mapigano na umwagikaji wa damu kwa nchi hii ya Kenya.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia kwa taarifa hiyo.